This is as far as you go. No more. This is it.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza. Baada ya kureview Predator 2 wiki iliyopita, leo tutakuwa na Predator 5 aka Prey ambayo inatupeleka hadi mwaka 1719 pande za Amerika ya Kaskazini. Moja ya kipindi kigumu sana katika historia ya bara la Amerika, muda ambao kulikuwa na biashara ya utumwa ya watu kutoka Afrika. At the same time, Wahindi wekundu walikuwa katika hali mbaya sana kutokana na uvamizi wa wazungu kutoka bara la Ulaya. Na kama wewe ni mpya katika ulimwengu wetu wa Vibanda Umiza, basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ndani ya chaneli yetu hii ya Vibanda Umiza na kupata review za movie za Predator zilizobaki. Baada ya kuangalia Prey wiki iliyopita, naweza sema ni moja ya movie bora kabisa katika ulimwengu wa Predator. Ila mimi binafsi naiweka Predator 2 nafasi ya kwanza kwa sababu kama ni mtu unayependa kufuatilia movie na kuona maswali mengi zaidi, basi Predator 2 ilikuwa na kila kitu. In short, iliutanua ulimwengu wa Predator na kumfahamu vizuri Predator. Pia sini ya mwisho ndani ya Spaceship ni sini muhimu sana kuliko zote katika ulimwengu wa Predator, na hii kitu nitaitengenezea video yake pekee kwa sababu kuna connection pia na movie yetu ya leo Prey aka Predator 5. Na nafasi ya pili naipa Predator 1 kwa sababu za kihistoria. Wote watoto wa miaka 90 tumekuwa na Arnold Rajini na hatuwezi kuisahau. Ila nafasi ya tatu naipa hii Prey. Prey aka Predator 5 ipo vizuri sana kuanzia story hadi action, na kwa upande wa actions nadhani ni Predator bora zaidi kuliko zote nilizoziona. Actions zilikuwa zipo vizuri sana na somehow kuna elementi fulani hivi za Mortal Kombat. Na swali kubwa kuliko yote kwa wapenzi wa filamu za Predator ilikuwa mdada wetu huyu ambaye ndo star wa hii movie ataweza vipi kumuua Predator? Na ndani ya movie yetu hii main character anaitwa Naru anaprove kuwa ukiwa smart na kuweza kufikiri kwa kina basi unaweza kuangusha mlima. Na mapigano yetu haya kati ya Naru na Predator yalikuwa ni kama ya Daudi na Goliati. Na sini ya kwanza kabisa ndani ya movie yetu ya Prey ya Predator 5 inatupeleka mwaka 1719 ndani ya Amerika ya Kaskazini ambayo ni Marekani ya sasa. Na hapa tunakutana na jamii ya Wahindi wekundu kutoka kabila la Comanche, na ilikuwa jamii fulani ya wawindaji, na wanaume wanawinda na wanawake ni kupika na kukusanya chakula, yani kama hunters and gatherers. Ila Naru alikuwa anapenda sana kuwinda na muda mwingi sana alikuwa anajifunza kuwinda akiwa peke yake kwa sababu jamii yake ilikuwa haikubali watoto wa kike kuwinda. Na hapa tunamwona Naru akiwa na masizi chini ya macho, na hii style inanikumbusha Billy ambaye tulimuona ndani ya Predator 1, na maybe kuna uwezekano mkubwa huyu Naru pamoja na Billy kutoka ndani ya kabila moja la Wacomanche. Na muda huo sasa Naru aliona kitu kinaambaamba juu ya anga huku kikiwa na mwanga mwekundu, na kwa sisi watazamaji tulikuwa tushajua fika bila shaka Predator anaingia ndani ya viunga hivi vya Amerika ya Kaskazini. Baadaye tunakutana na Tabe ambaye ni kaka yake Naru, na hapa pia walikuwa wakizungumzia kitu kimoja kwa lugha ya Comanche kinaitwa Kotamia, ambayo ni steji. Kijana wa Comanche akifika umri fulani basi anakuwa yupo tayari kwa ajili ya kufanya windo lake kubwa, na anaporudi na kichwa au fuvu la windo aliloliua basi hupata heshima ndani ya jamii inayomzunguka. Na hii kitu inafanana kwa jamii zote za wawindaji, kuanzia Wamasai, hawa Wacomanche hadi wazee wa kazi, mapredeta wenyewe. Kumbuka sasa Naru aliona spaceship ya Predator ikiambaambaa angani, ila kwa Naru sasa yeye aliamini kuwa alichokiona ni ndege fulani hivi wakubwa wanaitwa Thunderbird, ambao kwa lugha ya Kiswahili tunaweza sema ni ndege radi. Na kwa utamaduni wa Comanche, Naru anaamini kuwa kwa sababu kama huyo ndege basi muda wake wa kuwinda kitu kikubwa aka Kotamia umewadia.
Na katika jamii ya watu wa Comanche ilikuwa inaaminika kuwa huyu ndege wa radi alikuwa na nguvu za kuwalinda binadamu dhidi ya roho chafu, na pia alikuwa ni mkubwa kiasi kwamba kila alipokuwa anakunguta mabawa yake basi yalikuwa anatoa mlio mzito wa radi, na pia inaaminika alikuwa anatoa mwanga wa radi kupitia macho yake. Na tunaona hapa Naru alikuwa na mama yake wakidiskasi kuhusu nafasi ya mwanamke katika jamii yao, na mama yake alisisitiza kuwa wanaume kazi yao ni kuwinda na kazi nyingine kama za kuandaa chakula hizo ni kazi za wanawake. Kwa hiyo sasa Naru aache hizi ndoto zake za uwindaji. Baadaye tunamwona Predator anatua ndani ya ardhi hapa, ila kwa safari hii sasa huyu Predator alishushwa na spaceship ilisepa. Na tunaona hapa teknolojia ya kutoonekana ya mapredator miaka hii ya zamani ilikuwa nyekundu, na enzi zetu za Predator 1 mwaka 1987 na Predator 2 mwaka 1997, teknolojia hii ya kutoonekana ilikuwa na mwanga fulani hivi wa blue blue. Na baadaye tunaona hapa watoto wa kiume ndani ya jamii ya waComanche walienda kumwinda simba kwa sababu kuna mchizi mmoja anaitwa Pui alikuwa amekamatwa na huyo simba. Na hapa sasa Naru akaona hii ni nafasi nzuri kabisa ya kuungana na vijana wa kiume wapo kijijini kumsaka huyo simba na kumuokoa huyo mchizi anaitwa Pui. Na tunaona hapa kuna baadhi ya vijana wa kiume walimpiga vijembe Naru kuwa hawahitaji mpishi kwa sababu hawatoka ndani ya msitu kwa muda mrefu. Kwa hiyo hapa sasa inaonekana nafasi ya mwanamke katika jamii ni mapishi tu na si vinginevyo. Kwa upande mwingine, Predator aliendelea na uwindaji wake. Alianza kwa kuua nyoka na kumchuna ngozi, na pia alimuua mbwa mwitu, na aliwaua hivi viumbe kwa sababu aliamini kuwa vitatoa challenge kwake. Kwa mfano hapa, nyoka alikuwa anataka kummeza panya, kwa hiyo sasa nyoka anastahili challenge yake. Na kwa upande mwingine, mbwa mwitu huyu alikuwa anataka kumuua sungura, na kwa hapa sasa mbwa mwitu anastahili challenge zake. Na kama unakumbuka tulisema kuwa Predator alikuwa huyu watoto wadogo wala wanawake wajawazito kama tulivyoona ndani ya Predator Part 2. Kwa bahati nzuri Naru na wenzake waliweza kumuona Pui na kumuokoa, na Naru hapa alimpa dawa fulani vya kienyeji ambayo ilikuwa inaweza kushusha joto la mwili wa binadamu. Baadaye dawa itamsaidia kwa sababu tunajua kuwa Predator anaona kwa kutumia joto la mwili, na joto la mwili likiwa chini au kujipaka matope kama tulivyomwona Dachi ndani ya Predator 1, basi ni ngumu sana kwa Predator kukuona. Na baadaye Naru anaona mwili wa nyoka ukiwa hauna ngozi, na hapa anasisitiza kuwa lazima kutakuwa na kiumbe kingine cha hatari zaidi ndani ya huo msitu. So kwa hapa inaonyesha kabisa Naru alikuwa smart na hakuhitaji nguvu nyingi sana kupambana na Predator. Na tuliona kuna sini hapa alitumia akili kubwa sana kupambana na simba. Akili yake ilimtuma kuwa unamwaga damu na nyama chini ya mti kama chambo, na wewe unakaa juu ya mti, na simba akiambaambaa chini ya mti basi unamnukia na kumuua. Na alitumia hii style hapo baadaye alipopambana na Predator. In short, Naru alikuwa very smart. Ingawa katika hisini alijeruhiwa baada ya kupambana na simba, ila kaka yake Tabe alitumia style kumuua simba na alirudi na kichwa cha simba katika jamii yao. Na kama tunavyojua ndani ya jamii ya wawindaji alipata heshima kubwa sana kutoka kwa watu wake wa Comanche. Asubuhi yake sasa Naru anaamua kwenda msituni yeye na mbwa wake, akiamini kuwa kuna kitu ambacho si cha kawaida ndani ya msitu kinaua viumbe wengine. Na huko sasa alivamiwa na dubu mkubwa sana, na kama tunavyojua asili ya Predator, alipoona dubu anamvamia Naru akaona kabisa dubu anastahili challenge yake, na hapa alimuua dubu, na baada ya damu yake kumiminika juu ya mwili wa Predator, Naru anapata nafasi ya kumuona vizuri kabisa Predator, na akajua hapa sasa kuna hatari kubwa sana ndani ya jamii yake ya watu wa Comanche. Baada ya kufanikiwa kukimbia sasa, Naru anakutana na vijana kijijini kwao walikuja kumtafuta, na hapa waligombana sana, na Predator aliuona huu mchezo wote, na tafsiri yake sasa ni kuwa hawa vijana wa kiume wanastahili challenge yake, na Predator anavamia hapa, na anaweza sema hii sini kulikuwa na mapigano fulani sana ya ukweli, na Predator anaua vijana wote, na Naru alifanikiwa kukimbia tena, ila kwa bahati mbaya sasa alinasa kwenye mitego ya wahamiaji wa Kifaransa, na kama tujuavyo Predator haui mtu ambaye haonesi challenge, na hapa sasa anaamua kumwachia huru Naru.
Baadaye Naru alikamatwa na Wafaransa, na hapa tunafahamu kuwa hawa Wafaransa walikuwa wanaua ng'ombe wa Wahindi wekundu na kuwachuna ngozi. Na kama ni mpenzi wa historia, hawa wahamiaji kutoka Ulaya walikuwa wanafanya hivi makusudi kuwabugudhi Wahindi wekundu, na walikuwa wanaamini kuwa Wahindi wekundu ni jamii iliyo nyuma kimaendeleo. Na hapa tunafahamu kuwa hii jamii ya Wafaransa wanajua kuhusu uwepo wa Predator na walikuwa wanajaribu kumshawishi Naru awape techniques za kupambana na Predator, wakiamini kuwa maybe Predator ni kiumbe anajulikana vizuri na jamii ya waComanche. Na hapa sasa Naru alikataa kutoa ushirikiano na wanaamua kumchanja kaka yake kwenye kifua kwa ajili ya kumwandaa awe chambo ya Predator. Na isini inanikumbusha Billy kutoka Predator 1 alipoamua kujichanja kifuani ili kujitoa kafara na kumchelewesha Predator. So Wafaransa wanaamua kuwatoa chambo Naru na kaka yake Tabe, na huku wakiandaa mitego kama ile tuliyoiona ndani ya Predator 1. Ila kwa sasa walikuwa hawajui kuwa nature ya Predator hana mpango na watu wasioweza kupambana, yeye anawataka watu wenye uwezo wa kupambana. So Predator alianza kuua Mfaransa mmoja hadi mwingine.
We're the bait. He's coming for us.
No. It doesn't want bait. It doesn't hunt that way. Before the trappers captured me, it saw me. It came right up to me. And then left. It didn't think I was a threat.
Na pia tulipata msemo wetu maarufu kabisa ndani ya ulimwengu wa Predator, yani if it bleeds we can kill it.
If it bleeds, we can kill it.
If it bleeds, we can kill it.
Kwa bahati nzuri Wafaransa walifanikiwa kumkamata Predator, ila kwa bahati mbaya sasa aliwazidi nguvu na kuanza kuwaua mmoja baada ya mwingine. Na hapa tulipata nafasi ya kuona moja ya mapambano ya ukweli sana ndani ya ulimwengu wa Predator. In short, Predator 5 aka Prey wamecheza sana kwenye upande wa action. Baadaye tunamwona Naru pia akishine ndani ya hii kambi ya Wafaransa. In short, Naru alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupambana na kutumia silaha za jadi na alifanikiwa kumwokoa mbwa wake. Na baadaye tunamuona hapa Predator alikuwa amejeruhiwa na alikuwa akijitibu, na hizi scene za kujitibu ni mlolongo wa scene tulizoziona tangu Predator 1 na Predator 2. Na kwa upande mwingine tulimuona Naru pia akijitibu. So nadhani director alikuwa anajaribu kutuonyesha kuwa hawa viumbe wawili wanajiandaa kwa mapigano mazito sana hapo baadaye. Na baadaye tunamuona mkalimani wa Wafaransa alikuwa amekatika mguu na anamwambia Naru kuwa kama akimpa dawa basi atamfundisha jinsi gani ya kutumia bunduki. Na hii bunduki sasa baadaye tunakuja kujua kuwa ni bunduki ya mchizi mmoja anaitwa Rafaeli Adolini yenye chapa ya mwaka 1715. Na hii bunduki tuliiona kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya movie ya Predator 2 pale Michael Harrigan alipopewa bunduki na kiongozi wa maPredator kama heshima. Na baadaye tunamuona hapa Predator anaingia ndani ya kambi ya Wafaransa, ila sasa alikuwa anashindwa kumuona vizuri huyu mkalimani. Kumbuka alikuwa ameonyeshwa dawa ya mitishamba ya waComanche iliyopoza joto la mwili wake. Na hapa sasa Naru alijifunza kitu kuwa ili asiweze kuonekana vizuri na Predator basi inambidi apige hii dawa ili kupoza joto la mwili wake, yani kama Dachi alivyofanya ndani ya Predator Part 1. Na muda huo sasa Tabe kaka yake Naru anaingia ndani ya kambi akiwa na farasi na kuipiga chini hii maski ya Predator. Na hapa sasa Naru anagundua kitu kingine kuwa Predator anapopiga mishale yake, hii mishale huwa inakwenda moja kwa moja kwenye target inayomulikiwa na hii miale miekundu. Kwa hiyo sasa baadaye Naru alitumia technique kupambana na Predator. Kwa bahati mbaya ndani ya hii kambi, baada ya mapigano mazito kabisa kati ya Predator na kaka yake Naru anaitwa Tabe, Tabe anauawa na Predator. Na hapa sasa tunapata msemo mpya kabisa ndani ya ulimwengu wa Predator: this is far as I go, no more, this is it.
Run, Naru. It thinks I'm the threat. This is as far as I go. No more. This is it.
Na baadaye tunamuona hapa Naru anamtumia Mfaransa huyu kama chambo ya kumvuta Predator.
Na hapa sasa anatumia hii nafasi kunywa ile dawa ya kienyeji ambayo inapoza joto la mwili wake, na kwa sababu hii sasa Predator hakuweza kabisa kumuona Naru. Na baada ya Predator kumuua Mfaransa, Naru anatumia hii nafasi kumpiga risasi ya kichwa Predator. Na baada ya maski ya Predator kuanguka, Naru anaiwahi maski na kwenda kutengeneza mtego wake. Na hapa Naru alitega mitego mingi sana, na pia alitumia staili ile ile aliyotumia kumjeruhi simba juu ya mti, na alifanikiwa kumjeruhi Predator na hadi Predator kukatika mkono. Na hii scene ilikuwa bonge moja la scene kwenye upande wa action. Naru alicheza sana hapa ise. Na mtego wa mwisho kabisa ulikuwa kumleta Predator kwenye kidimbwi cha tope alichozama Naru mara ya kwanza kabisa. Na kama unakumbuka, katika mapigano ndani ya kambi ya Wafaransa, misumari ya Predator ilikuwa inaelekea sehemu ambayo miale ya mwanga mwekundu inapoelekea. Na hapa sasa Predator alifanya mistake kubwa sana ise. Wakati anajiandaa kuchomoa hii mishale, miale ya mwanga mwekundu, miale hii ya mwanga mwekundu kutoka kwenye maski yake ilikuwa imelenga kichwa chake. Na hapa sasa Naru anatamka maneno yetu ya kishujaa kutoka kwa watu wa Comanche pale muwindaji anapokaribia kufa au muwindaji anapokaribia kuua, na anamwambia Predator kuwa this is far as you go, no more, this is it. Na huu msemo ni msemo mmoja mtamu sana na wa kishujaa, na nadhani kwa Predator zinazofuata wanaweza kuchukua kama tulivyoona misemo mingine ambayo tuliiona ndani ya Predator 1 na Predator 2. Na hapa sasa hii misumari badala ya kuchomoka na kumlenga Naru ilikwenda moja kwa moja kwenye chogo la Predator na kumpasua ubongo. Na hapa tunaona Naru alipiga kelele nzito sana za ushindi.
Come on, come on, come on, come on, come on. Do it. Come on, do it. This is as far as you go. No more. This is it.
Na kama ilivyo desturi ya watu wa Comanche, Naru anakata kichwa cha Predator kama trophy, na pia anachukua bunduki yetu ya Rafali ya Dolini yenye chapa ya mwaka 1715 na kurudi nayo kijijini kwao. Na hii kitu ilimletea heshima sana Naru kama mtoto wa kike kwa kuweza kukiua kiumbe kisichoonekana. Na pia hii pisto aliyokuja nayo ilimwongezea heshima pia, kwa sababu inaonekana aliua pia watu weupe aka wakoloni. Na hii trophy ya kichwa cha Predator ndio inakuwa kotamia ya shujaa wetu Naru. Na hapa kama nilivyosema, tulipata reference ya hii pisto ya Rafaeli ya Dolini yenye chapa ya mwaka 1715. Hii kitu nitatengenezea video nyingine kwa sababu kuna mengi sana ya kueleza. Na kabla movie haijaisha, tuliona hapa spaceship hizi za Predator zikiingia ndani ya anga la kijiji cha watu wa Makomanchi. So kikweli nipo so excited kitu gani hasa kinachofuata baada ya hapo. Na hapo ndo ulikuwa mwisho wa movie yetu hii ya Prey aka Predator 5. Kwa mzigo unaofuata wa Predator 3, stay tuned hapo baadaye nikipata nafasi.